Haya Sabaisa, ndo nini ndugu yangu ulichokifanya kile? Haya wewe ni waganga wapi na wapi kwanza nikuulize.
Masiliti gani na tuna uganga gani? Kale mimi kakijiwe tu madam. Kiukweli bana niwe muwazi kwako. Hizi siku ambazo nakuwa sina vipindi hapa shuleni au zile siku ambazo zinakuwa za weekend, Jumamosi na Jumapili. Naendaga pale ofisini. Hii kazi ya ualimu ni ngumu. Au nyewe wenzangu kuna sehemu mnapata hela.
Mimi nilikuwa na shida zangu nikasema ngoja nikamtafute mganga nitibe. He, kupewa kwa mganga na kukuta wewe.
Maana mimi hii kazi naiona kabisa kwamba kipato tunachokipata, vumbi tunalokula darasani, watoto ambao ni wehu, ukifananisha watoto tunaofundisha sisi kwenye shule yetu. Mwisho wa mwezi unakuja napewa sijui shilingi ngapi hizi za hela ndogo ndogo, nimeshakuwa na madeni huko mtaani, mara sijui nimekopa chumvi, mafuta, sukari, umeme, maji, kodi. Mama, hey. Nikaona hapa bila kujiongeza sitoboi.
Kwa na wateja kabisa wanakuja pale unahudumia.
Ha! Hey. Hata wewe ungekuja vibaya, ningekuhudumia. Sema tu ndio ulivyokuona nikataka kucheka bana. Nishtuka. Walimu wenzangu tena kwa waganga wataka kuwa mkuu. Hayo nichanganye.
Haya, maana mimi nilishangaa.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Ila mimi nikushauri kitu kimoja madam. Hayo matatizo ulionayo, bora uende kwa Mungu. Ukapate maombezi kule, Mungu anyoshe njia, mambo yako yaende sawa. Kila kitu Mungu anabadilisha. Ila waganga, mimi nilitapeliwa ninavyokuja hapa mjini.
Mungu anakuambia jisaidie na mimi nitakusaidia.
Ndio ya kuja kwa waganga wakina Baisa. Mimi zile nguo nyekundu nilinunua Kariakoo. Pale hakuna ya kwangu hata tena nilimwambia kata mita moja nyekundu, moja nyeusi, mbili nyeupe. Nilinunua.
Basi mimi nikajua umekuja nao kutoka Kigoma.
Hamna madam. Nikujiongeza tu hapa mjini. Nilitapeliwa, niliuza mashamba, niliuza shule kwa ajili ya kutaka kuwa mwalimu mkuu. Lakini mpaka leo kiko wapi? Ni mwalimu wa physics tu. Wewe tena angalia huyo madam Niti. Asija akaleta mambo yake hapa, mwisho wa siku mambo yakawa mengi tena shule nzima ikajua kwamba mimi ni mganga. Sawa? Ila mambo haya na yenyewe.
Kiukweli hapa ndo ninaposoma na nimejifunza mengi tangu nije kwenye hii shule. Na kitu msichokijua guys, sasa hivi mimi najua kutengeneza sabuni, ujasiriamali na ujua. Nimefunzwa mengi, kwa hiyo sabuni kuzitengeneza najua. Kwenye kilimo hapo vizuri, yaani unajifunza kilimo kwa vitendo, sio kama kule unaenda kwenye kompyuta labda laptop, unaenda kuangalia tu watu wanavyolima na mashine, lakini hapa kwa mkono unafunzwa na kwa kutumia mashine unafunzwa. Pia tuna bustani nyingi tu za maua tofauti tofauti, unajua jinsi ya kutunza mazingira kupitia nini? Bustani guys. Na pia tunafuga kuku, wanyama na mayai. Kwa hiyo mambo mengi unajifunza kupitia hii shule. Kwa hiyo nafurahia kuwepo hapa na pia namshukuru babangu kwa kunihamisha kunileta shule kama hii.
He, Sapna, ndio umedevelop kiasi hicho. Unajua kufuga kuku, unajua kutengeneza sabuni, unajua kutengeneza mabatiki. Kweli dunia inabadilika. Umebadilika kiasi hicho. Utatufunza.
Sapna, unajua nashindwa kuelewa unachokiongea, ni vyote ulivyoongea mimi naona umeongea wrong sana. Hivi hapa shuleni mnasoma au umekuja kuwa wananchi? Yaani mimi babangu analipa ada shuleni, halafu nianze kushika mavi ya kuku, sijui udongo, sijui nipangiwe muda kuingia darasani. Why? Inaingiliana vipi? Sijui nitengeneze sabuni, sijui nini. Ah, I'm sorry Sapna, siwezi. Mimi nachotaka nicheze game, ni swim, nicheze wifi, vitu kama hivyo. Yani I'm sorry, siwezi.
Guys, samanini kwanza, muda wangu naona umeisha, nahitajika kwenda darasani kwa sababu kuna kipindi. Nikitoka hapo ndo nitakuja nyumbani, labda mna uwezo wa kuja tukasalimiana au nikaambia vingi kuhusiana na shule yetu.
Okay.
Mwanangu, kwani una shida gani?
Siko sawa, kichwa kinaniuma sana.
Kichwa kinakuuma ndio utapike mwanangu?
Najisikia kizunguzungu sana mama.
Pole mwanangu, pita ndani ukapumzike.
Epi, asante sana kwa kuniletea chakula, lakini usijisikie vibaya kwa ule ugomvi wetu siku ile shuleni. Mimi nishakusamehe na yameisha, ingawa sipendi tena yajirudie. Sawa, kwanza nikuahidi kwamba leo nimeenjoy kuwa rafiki na wewe tena kwa mara ya kwanza, kwa sababu siku zote huwa nakukatalia kuwa marafiki, lakini kwa sasa mimi na wewe tutakuwa marafiki zaidi. Na hii issue yetu ya urafiki, nakumbuka hata kule kijijini kwetu wakuita Mwashiwawala, nilikuwa na rafiki wa kike kama wewe, na urafiki wetu ulikuwa mkubwa sana pale kijijini.
Sawa Gumbwa, nashukuru sana kwa hicho ulichokifanya leo kwangu, kwa kukubali chakula changu, lakini pia kwa kunisamehe. Ila nakuahidi kuanzia sasa mimi sitakuforce kwa chochote tena. Nilikuwa natamani.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba.
Karibu.
Asante, nilikuwa napita tu, kuna sehemu naenda.
Kipepeo rafiki yangu, nimekuita hapa, kuna kitu ambacho nataka nikuambie.
Nakusikiliza.
Unavyoniona hapa mimi mwenzio mjamzito.
Wewe umesema wewe nani?
Yaani ninavyokuambia hapa nilipo mimi ni mjamzito.
Yaani na utu uzima wako wote unashindwa kujua siku zako za hatari? Selina, mbona unataka kunizalilisha?
Mamangu mwenyewe kashaanza kushtuka kama mimi mjamzito.
Selina, mbona una masiala wewe? He? Na hapo ushasema mama yako na kashaanza kushtukia. Kwa hiyo nataka hapa mimi nikusaidieje yani? Haya, baba wa mtoto ni nani?
Hicho ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Maana hata aliyenipa mimba mwenyewe simjui.
Yaani hata baba mtoto umjui. Selina, mbona una masiala wewe?
Ndio maana nimekuita hapa, kwa hiyo nahitaji ushauri wako wewe kama rafiki yangu.
Sasa nisikilize. Kama rafiki yako na wewe ni mwanafunzi na mamako kashaanza kujua uko nyumbani, toa hiyo mimba. Ili asijue, katoa hiyo mimba.
Kipepeo, siwezi kutoa mimba.
Sasa kama huwezi kutoa mimba, mimi uliniita nikushauri nini sasa hapa? Kati mimi najua wewe ni mwanafunzi na inabidi uendelee na shule na mamako kashaanza kukushtukia, katoe mimba, ubaki uhuru.
Kwa hiyo una ushauri mwingine zaidi ya kutoa mimba?
Haya. Kama hutaki kunisikiza ushauri wangu, basi nenda leba. Na siku nyingine nisisikie unanifuata unaniomba ushauri wowote, kwa sababu wa kwangu nimekwambia umeudharau. Usiniambie chochote. Nimemaliza.
Ah, imekuwa siku ingine ya bahati jamani. Mambo. Sapna wewe, mimi nakuona mpole afu una akili sana. Ujue kwani una akili, ujichanganyi na wale. Ujue hapa shule kuna watoto wanajiita madanga, hayo mengine wanajiita michezo poa. Umeona? Hawa haki ya Mungu kichwani hamna kitu. Kiluguru wanasema mlitwi mdu chino. Umeona? Wewe lakini kivyako vyako. Unaona? Afu ukija kuangalia mimi nakuona kabisa confidence yako, wewe una akili. Mimi na akili. Wewe una akili. Tukikutanisha tunakuwa tuna akili. Unaona hapo Sapna, si ndio? Si Sapna. Kwa Sapna, mimi nilichokuwa nahitaji Sapna. Wewe Sapna, yani ukiwa na kobero, haki ya Mungu mimi naamini hata ili shule hili tunaweza tukalipeleka international.
Tunaipeka ki international. Alafu kwani wewe kwenu wapi? Ukitoka hapa shule kwenu wapi?
Block C.
Block C kule kwenye wanapoishi matajiri kule.
Hamna, kawaida tu.
Ambe kule kuna mipatamenti.
Ndo kwetu.
We. Ina maana wewe unataka kusema kwamba nyinyi kwenu matajiri. Maokoto haya. Alulu. Sasa mimi kule kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaishije. Asubuhi nilikuwa namfuataga kule tunakujaga wote shule. Alo yule alikuwa na miela yule. Sema akaja kamishwa hapa shule. Umeona? Kama kwenu kule mimi napajua kule wanaishi madoni. Ndio maana siku moja nimekuwa nimelitona gari, kwa lile gari lenu.
Kobelo bwana, gari letu.
Mungu umenipa sehemu ya maokoto. Sehemu ya maokoto. Umenipa rafiki mzuri. Sasa mimi nachokiomba Sapna, mimi naomba tuorganize. Sisi unajua tunaweza tukapata kitu. Umeona? Kutoka na wewe ni mtu ambaye unaishi pazuri unajua wewe. Mzuri wala afe tajiri. Awe boss lady. Wewe noma sana. Kule Kisosili. Kule unaishi matajiri sana kule.
Kobelo, yaani tangu nije hii shule, wewe ndo mtu wa kwanza ambaye unanifurahisha.
Hiyo ndo mimi jadi yangu. Mimi nishai kwenda pale posta nikakaa lile bunduki la posta, kuna jamaa posta pale kaka hivi. Mimi nishai kwenda pale nikakaa pale nikaanza kumchezea ile. Mimi nikaanza kutabasamu, huwezi kuamini. Nikaanza watu wakaanza kushangaa, Kobelo umefanya nini hapo? Nikalichezea tena chuku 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 chuku, nikaanza nikaona kuda dadeki. Nikaenda katoka hapa nikaenda feri. Kwenda feri mimi pale nikaanza kusema miungu yote ya samaki tokeni nje. Mimi leo nataka nipige story na nyinyi, nataka nicheze na nyinyi kidogo. Samaki wakaja juu, umeona kuja juu, wakaanza kusema Kobelo Kobelo, samaki kila mmoja chwa chwa chwa. Hiyo jadi yangu.
Kobelo, nimekukubalia uwe rafiki yangu.
Achi.
Kuanzia leo utakuwa rafiki yangu, maana unanifurahisha, yani sijaona mtu yoyote tangu nije hii shule. Wait.
Hey. Hey. Ushaanza michezo yako. Huyu si Simba Mogo.
Twende tukanywe chai.
Ay, sasa hii micha si mimi.
Jamani, yani jana nimeota ndoto mbaya mwenzenu. Yani mbaya mbaya mbaya. Yani hapa nilipo mwili wote unaniuma, nimechoka hoi. Yani nimebeba bonge la gari. Usingizini kweli.
Huyu muongo naye muongo. Wewe umebebeshwa gari?
Yani nakwambia hapa yenyewe mama nakwambia kanilazimisha tu kanitimua. Nenda shule, lakini hapa ndugu zangu nimechoka hoi mwenzenu. Yalonikumba usingizini kuna hiyo ndoto. Sijawahi yaona.
Au na kwenu huko kuna wachawi? Maana inaonekana kule mtaani kwenu kule hatari.
Yaani sijui ndugu zangu, sijui. Wewe ushaikuota kama mimi nilivyoota? Wewe ushaikuota umebeba gari? Lakini mwenzenu jana gari dada, gari. Na yaani sijui nimejikuta sijui niko mara na paa, mara sijui niko hewani, natembea ni bila viatu. Bila viatu natembea niko hewani. Wewe ushakusikia hiyo? Wewe je? Yaani nakwambia ni hapa jamani, sina hamu zenu.
Basi toroka.
Nitoroke. Sabaisa nitampona wapi? Kila siku napigwa mimi viboko.
Yaani Sabaisa ukimpa hela tu mtu anakusamehe.
Siku hizi Sabaisa yenyewe hela nataka basi. Hata hataki hela, si kila mwazini wala namna ni swala. Anatutaka yeye tu akubomoe tu basi, akubutue uondoke kwa darasani huku unalia. Inataka mwenzangu.
Ila pole udugu wangu.
Mbona unashtuka? Mbona hivyo rafiki yangu?
Siku hazifanani. Mwenyezi Mungu kajibu maombi yangu.
Jamani.
Yaani hakuna siku ambayo nimeamka na furaha kama leo.
Ndio ukae peke yako hata kama una furaha.
Yaani leo sijisikii kufanya chochote kile. Yaani laiti ingeingia kwenye moyo wangu ungejua furaha nilokuwa nayo. Basi hata ungetamani hata nikuambukize furaha yangu.
Da, jamani. Au nyumbani pashakuwa sawa.
Kwa furaha nilokuwa nayo leo, zaidi hata uko nyumbani.
Haya, twende stafu tukapiga stori mbili tatu, maanake leo naona kidogo una furaha. Mmoja nimeenjoy niko na una furaha.
Tangulia nakuja.
Haya, sawa.
Babako anavyokupenda mwanangu. Umeamua kutuzalilisha mwanangu. Mchana kweupe. Mimi furaha yangu ni wewe Selina. Mwanangu, unanizalilisha. Hivi majirani watatuchukuliaje mwanangu?
Nisamehe mama.
Nikusamee kwa lipi mwanangu? Umesoma mwanangu. Umekuja kupata mimba form 5. Ukusubiri umalize mwanangu. Mwanangu, unanitia aibu mwanangu. Hivi babako akijua ataanza na mimi, atamaliza na wewe. Sasa nisikilize. Nataka hiyo mimba itolewe. Sitaki kujua babake ni nani, sitaki kujua kitu chochote. Mimba itolewe.
Lakini mama.
Lazima itolewe mimba. Full stop.
Ah, Meli, yani katika siku ambazo zimekuwa mbaya kwangu ni siku tulienda shuleni kwa kina Sapna. Jamani, ile ni shule gani kwanza? Kwanza mwalimu tuliokutana naye kiukweli hadi nimemuota ndotoni, yani ni kama mokota chupa. Yani hayupo kiwalimu, yani hayupo smart, yani mimi hawezi kunifundisha. Kwanza nimefika nyumbani mama ananiuliza, "Wai, mbona unanukia vibaya hivyo, ulipitia wapi?" Kweli ile shule imenikwaza, yani sijapenda kabisa, na ndio maana Sapna tunampigia simu hata apokei. Kwanza hamna wifi, madarasani wanakaa ovyo ovyo, yani najisikia kulia kwa kweli. Yani ile shule sitarudia tena kukanyaga pale.
Unajua nikwambie kitu Oliver, mimi mwenzako nimevutiwa na ile shule. Yaani zile nginja nginja za yule mwalimu. Yaani kila nikikaa namkumbuka. Hebu kumbuka pale muda ule Sapna ameitwa na mwalimu wake akawa anakimbia. Unajua mimi nimefurahi. Sisi unajua tunalelewa sana ile kimayai mayai, breakfast tunaletewa class. Yaani muda wa swimming wafanyakazi wa shule wanatufuata kuja kutukumbusha time for swimming, tunaenda kuswim. Hapo hapo yani ukiangalia kule shuleni kwa kina Sapna, wao hawana swimming, hawana wifi, hawana chochote, lakini wana respect. Kumbuka Sapna alivyoitwa na mwalimu wake, yule mwalimu wa mifimbo. Akawa anakimbia. Unajua nimefurahi. Nimefurahi kutokea ndani ya moyo. Sio sisi mwalimu anakuita, yaani uko lazy kabisa, unajua yani sipendi. Mimi nitaongea na babangu anihamishie kule kwa kina Sapna. Nimepapenda sana.
Kwa hiyo wewe unataka kutuambia sisi hatuna respect, si ndio? Hivi ada anayolipa babangu pale shuleni na kazi gani? Mpaka mimi nikabebe madaftari. Babangu analipa kila kitu pale shuleni, mpaka mimi nikafagie uwanja. Sasa kaongea na baba yako vizuri kwa mipango yenu nyinyi wenyewe, asije akamshawishi babangu akanipeleka shule ya Kayumba. My dear, tutakosana. Alright?
Oliver, hebu angalia ile shule. Ina miradi mingi. Wanalima mboga za majani. Wanafuga samaki. Na bado wanafundishwa kufua na kupika kwenye stadi za kazi. Yaani wao yale masomo ya art. Hebu angalia sisi tunafundishwa nini zaidi ya kwenda kuswim, kutumia wifi. Hebu angalia ile shule ilivyo nzuri. Wanafunzi wanafundishwa kwa vitendo kabisa. Wanafundishwa sijui kufua, kupika. Sisi tunaishia kufundishwa kwenye makompyuta, kwenye malaptop. Eti this is a soap, this is a human being, this is a sijui a vegetable. No, I can't. Mi nataka tu niongee na babangu anipeleke kule shuleni kwa kina Sapna, kwa sababu wanafundishwa kabisa vitu vya kimaisha, vitu ambavyo tutakuja kukutana navyo baadaye.
Meli, stop. Siku nyingine ukiniita, niambie twende KFC, tukacheze game, tukaangalie movie. Sio unaniambia mimi masuala ya respect. Right?
Latifa, Selina, hivi nyinyi mnaweza kukamini hichi kitu? Tumefanya mitihani ya physics, Mungu akafaulu peke yake darasani. Mimi na wasiwasi.
Ule Gumbwa mchawi. Tena inawezekana kwa kijijini kwao kafukuzwa kwa sababu ya uchawi. Ndio maana kaja kuloga na hapa shule ili afaulu peke yake.
Wala hata ni vile tu kaka watu anakuwa na juhudi za kusoma. Mara nyingi anakaa anatenga muda wake na kujisomea. Nyinyi ndo mnahisi mchawi, wala hata sio mchawi. Hata wewe mwenyewe ukitaka kujitahidi kusoma unaweza ukafaulu vile vile.
Haiwezekani mitihani yeye peke yake ndio akufaulu.
Kipepeo, hebu acha uswahili. We muda ambao unautumia kupiga umbea, mwenzio anakaa chini na kujisomea. Kwa hiyo mwache afaulu.
Haya, tuone mwisho wake ni nini. Mimi sisemi tena.
Ndio hivyo tu, ukitaka kujitengea muda wako, ukitaka kufaulu unaweza ukafaulu vile vile.
He? Si tulikuwa na Tifa hapa sasa hivi ameenda wapi?
Ina maana kaondoka hata kutuaga hajatuaga?
Au kakasirika? Usikute tumetibua kidonda.
Yawezekana, maana kaondoka hata kutuaga mashoga zake.
Nachoka.
Gumbwa, ni mara ngapi nimekueleza kuhusu hisia zangu? Ni mara ngapi nimekuambia ukweli wa moyo wangu? Lakini umekuwa kunipuuzia kila siku. Gumbwa, nakukuta na madam. Madam, basi ungeniambia ukweli. Ungeniambia ukweli nisiendelee kujipa matumaini. Ungenipa ukweli Gumbwa. Hivi unajua maumivu unayoyasikia? Maumivu unayoyasikia kwenye moyo wangu hayaelezeki Gumbwa. Nimekuwa kila siku najipa matumaini, nikiamini ipo siku utanielewa, lakini kumbe una mahusiano na mwalimu. Gumbwa, unajua nimekuwa najiuliza kwa nini mwalimu Queen kila siku ana visa na mimi? Kumbe mna mambo yenu, kumbe mna mahusiano na uniambii. Kwa nini Gumbwa umeniumiza? Kwa nini umenifanyia hivyo? Kwa nini basi ulitaka kuwa na ukaribu na mimi? Kwa nini? Kwa nini ungeendelea kukaa mbali na mimi Gumbwa? Kwa kuniweka tu karibu umenipa matumaini. Umenifanya niwe na tumaini kwamba labda kesho wewe utanielewa. Lakini umenipa maumivu. Haya maumivu sidhani kama nitayasahau Gumbwa. Ila unajua nini? Asante. Kwa sababu ninajua ili Mungu akupe mtu sahihi ni lazima muondoe ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Nimekubali Gumbwa. Ijapokuwa inauma sana, ijapokuwa naumia. Naumia, lakini nitapona. Nakutakia maisha mema wewe na Madam Queen.
Sasa hizi mwanangu.
Salama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Sisi tulikuwa tunamuulizia dokta.
Dokta kwa mtauni yupo mmoja ambaye namfahamu mimi, ambao ukipita hivi tu utakuta kuna kona ya kwanza, kona ya pili kuna nyumba nyeupe, alafu nyumba inayofuata ndo anakaa yeye.
Asante mwanangu.
Nisikize wageni, kuna wageni wamekuja mara moja hapa. Karibuni mama.
Asante dokta, nimemkuta.
Hey. Dokta ndo mimi. Nani amewaelekeza hapa?
Tumepajua wenyewe tu.
Ah.
Tulielekezwa na
Karibuni, mimi ndo dokta mwenyewe. Mna shida gani?
dokta. Mwanangu ni mwanafunzi hapa alipo anasoma. Nahitaji unisaidie kumtoa mimba.
Pesa mnayo?
Nitakupa.
Haya, wabinti. Umri ni wa kubeba mimba huo. Hebu ingia ndani. Mama, subiri hapo. Usiende kokote. Dakika mbili namaliza hili nakuja kuchukua cha kwangu.
Sawa.
Yaani itabidi tu niongee na baba anihamishie hapa, mazingira ni yako vizuri sana.
Hapa kama unataka kusoma hapa nafasi zipo. Umesikia? Hapa nafasi zipo. Wewe kwenu ambe matajiri.
He is your friend?
Yes. Yes, boss ready.
Mary, unajua nini? Yaani shule hii hapa na shule za private au niseme shule za government hizi kuna tofauti mkubwa sana. Shule za private material yote mnaletewa, yani kila kitu mnaletewa. Juhudi yako wewe ndio kufaulu kwako, lakini hapa material unatafuta mwenyewe.
Bosi, usipate shida kumwelekeza sana. Yaani kiujumla umeona hii shule. Hii shule mimi kama mimi hapa uone. Mimi nami akili. Mimi nahangaika matilio, naenda huko na chakalaka huko na huko, mara kwa madamu fulani, mara kwa saa fulani, nahangaika mwenyewe. Hii shule tofauti na shule mliokuwa mnasoma nyinyi. Boss lady, ambe naye umetoka kwa shule ya huyu. Huku kaa jeshini, huku bakola muda mwingine, lakini tunaishi vizuri kabisa la mstare. Basi sitabidi tumwache hapa.
So
Ah.
muda kwenda darasani, so tunaweza tukakuacha ukaendelea na safari au utapotea njia.
Sijali, mimi nimekuja na Bolt, sijali.
Okay.
Bolti.
Yes, Bolt.
Kwa nyinyi shuleni inahusu kwenda na simu Bolti.
Yes. We use a smartphone, we have a Wi-Fi, so many things.
Mary, naomba
So bye.
We, sikia mwenzako. Nge basi tena nani ngani bosi ngati niokote. Mwenzako taila nani hapo asubuhi. Nyinyi ndio watu wakuja. Nyinyi lazima uhamie hapa. Wow. Wow.
Okay, see you.
bye.
Ah. Nimempenda huyu itabidi.
Epi, kwanza naomba unisamehe kwa kukutoa machozi. Najua kwamba umeumia sana kwa ajili yangu, lakini yote haya nilifanya hivyo kwa sababu naijua familia yako. Bora maumivu ya sasa kuliko maumivu ya kesho. Unajua mama yako anapenda sana wewe usome. Mamako anatamani sana kujivunia wewe, hivyo nisingeweza kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu pia nahitaji nilinde kesho yako. Haya ni maumivu ya muda mchache tu ambayo utayapata, lakini kama ukipata mimba na ukaacha shule, mimi naamini haya yatakuwa sio maumivu ya muda mchache, yatakuwa ni maumivu ya kila siku, na hii Itafanya maisha yako yazidi kuwa magumu leo, kesho mpaka kesho kutwa. Jambo ambalo limenileta hapa shuleni mimi ni kupata elimu ambayo niliikosa huko mtaani. Lengo langu halikuwa baya sana kwako. Epi, wewe ni mzuri sana. Hata kama usipokuwa na mimi leo, utapata mtu mwingine. Lakini muhimu kwanza kuzingatia masomo. Mimi nimetamani tu kuilinda kesho yako, kwa sababu mimi nimepitia changamoto nyingi sana. Najua nini maana ya elimu, najua nini maana ya mtaa. Jambo usilolijua, nyinyi wote hapa ni wadogo zangu, mwazidi pakubwa sana. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kunifikia katika shule hii. Mimi na watoto, mimi nilimiliki mke na nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Kutokana na ukosefu wa elimu niliwapoteza. Naomba tu unisamehe, naomba usome. Sawa,
Nagumbwa, naomba nisamehe kwa kipindi chote ambacho nimekuwa msumbufu sana kwako. Kuanzia wewe leo ni kaka yangu, nitakupenda kama rafiki yangu na hakuna kitakachobadilika. Asante sana Gumbwa.
usijali Epi, mimi naamini ukuelewa. Mapenzi yapo, mapenzi hayaishi, kila siku yatakuwepo, kwa sababu tumezaliwa tumeyakuta na tutayaacha. Mimi nitafurahi kama utasoma kwa bidii na kuhakikisha kwamba unampa raha mama yako.
Asante sana Gumbwa.
Usijali Epi, hata siku moja yeye kunisumbua.
Sabaisa na Madam Niti, mimi kiukweli tatizo lilotokea limenishangaza sana na bado linaendelea kunishangaza. Yaani mpaka sasa hivi najiuliza, lakini majibu sipati. Juzi kati nimesikia hapo kwamba kuna form 1 wale wamepata tatizo nao kuna msiba imetokea, wanafunzi wanne wamefariki. Niliogopa sana. Sijakaa vizuri nasikia tena form 3 nao wanafunzi watatu wameenda. Leo nasikia form 4. Hii kitu imekaaje? Yaani nyinyi mnaichukuliaje hii kitu? Yaani ni bora ndio maana nikawaita hapa tukae tujadili, alafu then nikipeleka kwa mwalimu mkuu najua napeleka jibu gani. Mimi mpaka sasa hivi naogopa sana.
Hey, labda anze kuongea madam pale, wanasema ladies first.
Kwa upande wangu mimi na ushauri wangu mimi, 5 na 6 pia kuna wanafunzi wamefariki pale. Ila mimi kama mimi ninavyokuambia, unaonaje ukamfuata mkuu wa shule ukamwambia tufunge shule ndani ya miezi kadhaa ili tupate uchunguzi zaidi?
Ila kwa wazo la kufunga shule. Hey, labda ngoja nitoe kwanza hii protector, msije mkajua kwamba na wadharau naangalia kwenye tinted. Tumeshinda kununua magari, tununue hata tinted ya kioo. Haya, walimu wenzangu, ili swala madam usingelileta mapema, nilikuwa nalileta mimi kwako, kwa sababu hivi vifo vinanitisha madam. Hadi sasa naogopa kuwachapa watoto wa watu, naogopa. Sielewi ni nini wala ni nani anayefanya hivi. Sasa nyie mmesikia huko form 1, form 3, sijui form ngapi. Mimi darasa langu kuna mwanafunzi wangu mmoja hivi anaitwa Joakim. Yule mwanafunzi alikuwa na akili nilikuwa namtegemea kwenye physics. Akipiga mitihani ana 98, 98.5, 98. Nilikuwa simpi 100. Nimpe 100 tumetunga naye. Ha! Cha ajabu nimekuta mtoto wa watu amekauka. Tena tumemkuta nyuma ya darasa la form 5. Wamemchukua kumpeleka hospitali wampime damu, wanavuta damu kwenye mwili, damu haivutiki, damu imeganda, yani ana kitu amekauka. Madam, Kile kifo kimenitisha. Sio kifo cha kawaida. Sasa nikasema hili swala usingeniambia leo, yani hapa nataka nikimaliza kipindi nitoke kwenye kipindi nikufuate. Sema ndio umeniita wakati bado kuna kipindi kinaendelea. Sasa mimi cha kukushauri madam, siko mbali na madam Niti. Bora ukamwambia mkuu shule ifunge. Ifunge shule tupishe upelelezi. Wapeleleze hapa, wachunguze, kuna wataalamu, nafikiri wataalamu hamna, watajua tu chanzo ni nini na nini kimesababisha haya yote yanatokea. Tuwapishe waje wafanye uchunguzi, mwisho wa siku watupe majibu hata mwezi huu mmoja.
Basi hamna shida. Mandhari tushajadili, tumepata jibu mwafaka. Nitafikisha kama alivyo.
Hapo utakuwa umefanya ramana, shule ifunge, ila sasa ndio umwambie mkuu. Sio tufunge shule, afunge na mishahara. Atupe hata huo mshahara wa mwezi mmoja tujue tunaishije. Sio wengine walimu, maisha yetu ni mzunguko. Tukula tu mwezi mmoja hapo. Huko mtaani tutadhalilika. Mimi asipoleta mshahara huo mwezi, mtakuta nimefungua tuition na wanangu wanaopenda shule.
Gumbo,
Naam madam.
leo tumefunga shule. Kwa hiyo kama hutojali, leo nilikuwa nakuhitaji nyumbani kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Namaanisha dina.
Sawa madam, nitafika.
Nimefurahi kwa kuniitikia. Nitafurahi sana ukija.
Sawa madam.
Okay, unaweza ukaenda.
Bila shaka wewe ndo Sabaisa.
Ndio mimi au kwa sababu nimevaa tinted hujaniona? Hapo ukinicheki face to face utanigundua mimi nani. Mimi ndo Sabaisa. Shule nzima watoto wananijua, hata wazazi wengine mtaani wanajua. Mimi mtoto akisumbua shuleni na mtaani namfuata. Karibu ndugu yangu, naomba niita pembeni hapa na nikusikilize. Karibu.
Asante. Mimi ni Afande Paul, natokea kituo kidogo cha polisi. Nimekuja hapa kwa jambo moja, lakini pia nimejaribu kutumia ustaarabu wa kukuita pembeni kwa ajili ya kuzungumza. Kuna mwanafunzi alikuwa anafanya jaribio la kutoa mimba na hatimaye amefariki, na katika upelelezi kwenye watu ambao wametajwa na wewe unahusika.
Sasa Afande Po, kwani hivi vitu vinaongeleka Afande Po? Kwa nini tusisogee pembeni tukaongea vizuri? Unajua hapa uliponisogeza bado sio pembeni Afande Po. Kwa nini tusikae pembeni tukaongea vizuri? Kwa sababu hili jambo sio kwamba haliwezi likaongeleka Afande Po. Kwa nini tusikae pembeni tukaongea?
Uwezo wa kuongeleka unawezekana, lakini naamini kabisa hapa si mahara sahihi pa kuweza kuongea. Twende kituoni tukajaribu kuongea na kujua nini tunaweza tukafanya.
Nifuire, nifuire, nifuire kwa kwetu. Tata. Afande, wewe kwani niko na kichache hapa afande, labda nijaribu kukupa ya maji alafu baadaye nitakutafuta afande. Au niko na 5,000 hapa, sijui iko wapi.
Okay, kwa sasa pesa yako haiwezi kusaidia. Ni bora twende kituoni tukaangalie nini tunaweza tukafanya. Uko chini ya ulinzi.
Afande Po, subiri basi nikaje hata wanafunzi afande Po.